Ilikuwa ni Bongo Movie, lakini urafiki wetu ulianza na yeye kunishauri kwamba nifanye biashara. Hapo ndo tulipojuana na ndo tulipopendana. Nilimpenda kwa sababu ni mtu ambaye ameniingiza mimi kwenye biashara. Kwa mimi kuingia kwenye biashara niliingia kwa ajili yake. So imeendelea. Lakini wakati naingia nilikuwa rafiki. Kwa baadaye tukaja, si unajua mapenzi, tuka fall in love hivyo. Nilipanga kesho kwenda kupima kama ujauzito ushaingia.
Kwa hiyo unahisi kama una ujauzito?
Kuna dalili.
Nahisi ya sababu nimekuwa mzito, kuna vitu ambavyo nimevihisi siko sawa.
Okay. Jamani, Wolper anasema kuna kitu ameniambia, naomba ongee mwenyewe Wolper. Wolper, kabla hajakupa keki, ongea mwenyewe. Ulisema? Ulisema?
No.
Tunamsikiliza Wolper.
Nimesema silagi keki bure, naomba nilipie keki.
Ongea tena usikie.
Silagi keki bure. Naomba nilipie hii keki.
Unaomba? Jamani, keki inalipiwa haya. Makofi jamani.
How much?
Achague.
Okay.
Ni yeye. Bwana DJ twende.
200,000 sio
Jacqueline Wolper ni mmoja wa watu ambao wamehusika leo kwenye party ya Tunda na tunapiga naye story. Jackie mzima, kama kawaida yako vitenge mama.
mzima mambo. Yeah, of course lazima nifanyie promo kitu ninachokiuza.
Okay, nimeona umekula, wewe ndo mtu ambaye umeenda mbele ukutaka kula keki bure.
Yeah, of course.
Ukataka kulipia. Hebu tuambie umelipia shilingi ngapi kwanza ile keki ulokula?
Hela kidogo tu ya Kitanzania.
Yeah. Okay.
Yeah, kwa sababu unapokula keki kumbuka kwamba yule bado ni mdogo, ni mtafutaji. Anapoandaa kitu kama hicho anakuwa anatumia pesa. Kwa that's why nimeweza kulipia kile ninachokila. Sio kwamba ilikuwa ni lazima au kwamba vipi, no. Nimefanya kwa ajili ni mdogo wangu, lakini pia inakuwa ni nzuri, you know? Yeah.
Hapa yuko Rich Mitindo. Rich njoo, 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 njoo.
Mwache, mwache.
Eh?
Rich, njoo, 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 Rich njoo, Rich.
Hapendi
Jackie katukataza.
Okay, hapendi interview.
Yeah, hawezi, yeah.
Jackie katukataza.
Rich, umetisha sana master.
Basi tuongoje. Ngoja yeye atuambie, wewe na Rich mnaonekana sana sasa hivi. Wengine wanajua labda Rich ndo shemeji mpya na nini, hebu iweke sawa hii.
Yeah, ni mwana wangu.
Eh?
Kweli eh?
Yes.
Kweli?
Na zile story ambazo zinazungumzwa kwamba Chidi amerudi na nini, watu wanasema kwamba Chidi alikuwa anaonekana pale dukani
Taja movie, usitaje series, taja wakati uliopo.
Sawa.
uliokuwa muda wa Rich.
Mna mahusiano kwa muda gani, na kipindi unavalishwa pete ulikuwa tayari ushakuwa naye kwenye mahusiano?
Pete ipi?
Ile pete hata kama ilikuwa ni movie ile ile ilionekana mtandaoni.
Pete siwezi kuiongelea kwa sababu haikuwa pete.
Sawa, wakati huko wewe na Rich mlikuwa tayari mmeshaanza mahusiano kipindi kile?
Na actually alikuwa ni mtu wangu, rafiki yangu sana wa zamani. Na yeye ndo alifundisha biashara miaka 4 iliyopita. Kwa hiyo tumeamua kuendelea kwa pamoja kwa sababu ni mtu ambaye nimeona yuko sahihi na ni rafiki yangu sana sana, zaidi ya sana, yani ni rafiki.
Okay.
Kwa hiyo
Tofauti na wanaume ambao labda uliishi kudate nao na mwanaume ambaye uko naye sasa hivi Rich, utofauti wake ni ukoje?
utofauti, sio Mswahili, ni mchapakazi, lakini pia hana mambo ya kishirikina, ana uswahili, yeye anajali tu kazi yake na mambo yake, hajawahi kujali kitu cha mtu. That's why nampa respect na mheshimu. Yeah.
Sawa, hii umeitamka leo na tunakumbuka nyuma ulisema kwamba wewe sasa hivi unataka kuwa mama, unataka uwe mke wa mtu, yani wewe kuna vitu vyako unavitaka, hutaki tena kuwa kwenye mahusiano ambayo ya kuchezewa chezewa. Rich ana hivyo vigezo vya kukufanya sasa wewe ndo mama, wewe ndo mke, na itachukua muda gani? Kwa sababu ulisema ndani ya mwaka huu.
Nilipanga kesho kwenda kupima kama ujauzito ushaingia.
Kwa hiyo unahisi kama una ujauzito?
Kuna dalili.
Nahisi ya sababu nimekuwa mzito, kuna vitu ambavyo nimevihisi siko sawa.
Kwa hiyo unatamani pia kuzaa na Rich kabisa, uko tayari?
Dalili.
Tamani vipi na kati kesho naenda kuangalia kama niko sawa au siko sawa.
Sasa Jackie, tusije tukasikia kwamba haya ni mapicha picha labda.
Yapi sasa?
Haya ya leo unaotoa.
Kama
Kwa mapicha. Ogopa sana mtu ulishakuwa naye miaka 4 iliyopita alafu mmekuwa kama mko wapya. It's not easy, sio kitu kidogo. Kwa hiyo sidhani kama inaweza kuwa mapicha picha. Unajua, kuna watu wenye akili ya yani I don't know, lakini haiwezi kuwa mapicha picha. Na Ikiwa mapicha picha, unajua watu wa Instagram bwana, yani kama wanaotaga. Yani ikiwa mapicha picha unaona kabisa kwamba hili ni picha. Sijui wapoje wale. Hata ukijaribu kuiweka kama iko sawa, watu wanaona kama hii ni picha. Kwa hiyo inabidi tu ukubaliane nao. Kwa hiyo mara nyingi vitu ambavyo mimi nafanya labda series, nafanya movie, nafanya video whatever, unaona kabisa kwamba yani watu wanaona kabisa kwamba hii ni picha. Afu huwezi kuwabadilisha, hata wabadilishe vipi hawataki. Lakini why sasa hivi hawajaona kama ni picha? Kwa maana ni kweli labda walikuwa wanatuona zamani China, hata baadhi ya watu hiyo hivyo.
Okay, Rich anafanya, tunafahamu alikuwa anafanya biashara nguo, sofa anafanya hiyo biashara ama mna namna nyingine?
Bado anafanya, anauza nguo za kiume, anaenda China bado, anaweza kuagiza yani chochote kile unachokihitaji kwa Rich, labda ni mashine, sijui ni kitu gani, kitu chochote kile unachokihitaji China ambacho unahisi kwamba hakiwezekani kuja Tanzania, yeye anaweza kukusaidia.
Ana duka au online?
Kwa hiyo ni mfanyabiashara na mjasiriamali siku nyingi, yaani ni mtu ambaye anaiweza biashara na anaweza kufanya vitu vingi. Ndio maana hata mimi nilikuwa ni Bongo Movie, lakini urafiki wetu ulianza na yeye kunishauri kwamba nifanye biashara. Hapo ndio tulipojuana na ndio tulipopendana. Nilimpenda kwa sababu ni mtu ambaye ameniingiza mimi kwenye biashara. Kwa mimi kuingia kwenye biashara niliingia kwa ajili yake. So imeendelea. Lakini wakati naingia nilikuwa rafiki. Kwa baadaye tukaja, si unajua mapenzi, tuka fall in love hivyo.
Okay. So tutegemee maybe au tumeshampeleka Rich kwa familia, labda familia sasa hivi inamtambua.
Vyote hivyo vinawezekana, lakini unajua familia iko, mimi kwa upande wangu siwezi kuongelea sana familia kwa sababu familia ni kitu ambacho nakiheshimu sana na nakipenda sana.
Okay.
Yeah.
Na wewe na Rich nani mkubwa?
Sijawahi kumuuliza miaka yake. Kwenye mahusiano mimi always nakuwa siulizi miaka. Ila kwa akili zake sometimes namuona, nakiona kama kibabu hivi.
Lakini mara nyingi umeona
Ana akili nyingi tu alipo sasa hivi, alafu ameshafanya biashara, ameshaniingiza mimi mtu ambaye na ustaa wangu kashaniingiza kwenye biashara, sio kitu kidogo.
Lakini mara nyingi
Okay, so hemu iweke hiyo official sasa kwa kupitia kamera zetu.
Yaani Rich ni mwanaume wangu, watu waelewe kama ni mwanaume wangu, ni mwanaume wangu. Na si yani no, usiongee Kishambenga, ongea Kiswahili, wala usiongee kwamba yani it's just drama.
Sio kishambenga. Tunaiweka official sasa.
Yani popote wanapojua kwamba Rich Jackie, Jackie Rich ni mtu wangu.
afu cheni yenyewe hii hapa ina R, yani Rich.
Yes, yes.
Amekununulia Rich eh?
Hajaninunulia, mapenzi yangu tu. Yeah.
Sehemu.
Dhahabu ni kitu cha kawaida tu, nimeona kama dhahabu nachelewa.
Na usikii na uambiwe.
Ili iwe.
By the way, hongera mna mechi na umedamshi leo.
Asante. Shukran.
Bana pia kwamba huenda akawa mja mzito.
Rich! By the way, Rich mwanangu hongera sana mzee wangu. Oya Rich, hongera sana. Oya Rich huyu hapa mshikaji wangu. By the way, hongera sana mzee wangu. Uko vizuri?
Nashukuru jamaa sana,
Bana, mmeanza kudate lini mzee wangu?
muda mrefu kashaambia.
Napenda interview. Sorry.
Rich unakimbia kamera basi.
Mtu ameshashukuru. Familia, wajomba, wazazi, kaka zangu, marafiki zangu. Nipo hapo kwa ajili ya kutoa burudani na pia ya kutambua heshima ya TID, legendary.
Na miaka michache baba. Hebu sikiliza, hebu sikiliza. Hebu piga piga gita tusikie level. Unajua sasa tunafanya sound check. Hebu piga piga kidogo. Level ziko sawa baba. Tembea. Asiongeze chochote.
Tunaimba Chelsea.
Yeah.
I just wanna make love, don't go far away. Oh. Give me love, don't ever leave me, baby, nipe cheo. Na usinipe nusu, baby, nipe more. Shanipa yes, saya nini no. And if I'm doing wrong, baby, let me know. Let me know.
Cha wendonya. Ah, turn me on, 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 yeah. Gigi money, gigi mapesa. Mwenzako sina yana, nakupenda na tushaanza fanana, ona vile tunaongozana, mimi kisupu cha wendonya, wote turn me on, hey, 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 si wasiki, hey, hey. Oh, mwenzako sina yana, nakupenda na tushaanza fanana. Mwenzako sina yana, nakupenda na tushaanza fanana. Turn me, turn me, turn me, turn me on. Yeah. Turn me, turn me. Yeah. Ah, yeah. Mwenzako sina yana, nakupenda na tushaanza fanana. Mwenzako sina yana, nakupenda na tushaanza fanana. I just wanna make you love, don't go far away. Give me love, don't ever leave me, baby, nipe choo. Ah. Yeah. Too much money. Oh, wow. Elele. Tunda, tunda. Yeah. Happy birthday, Tunda. Oh, Tunda. Happy birthday, Tunda. Timbe, what to say? Happy birthday, Tunda. I say Tunda. Happy birthday, Tunda. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Yeah. Hola, toto body body. Bele fodi. Eti afodi fodi. Mapenzi sinema na vitu. Akisokili kuwa butu nikakinoa makali. Yeah. Msisubutu kumendea machaliki. Ah, body body.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.